Ndani ya kanisa lako zikatiririke Bwana, ndani ya jamii yao zikatiririke Bwana, ndani ya maombi yao yakawe ya baraka. Kuanzia leo na watamkia baraka, na watamkia upenyo Bwana, na watamkia mafanikio Bwana, natamka kufanikiwa Bwana. Yeyote atasimama kinyume na hizi baraka umewapa, ukasema ni za 2024. Miaka iliyopita ilikuwa mibaya, yalikuwa ya mapambano, ilikuwa ni ya mapambano, imeenda Baba yangu, umetupa mwaka wetu Bwana. Yeyote atasimama kinyume na mwaka wowote ule wa Bwana, rati yako ikashuke, nguvu zako zikashuke, upanga wako ukashuke, nguvu zako zikashuke, laana yako ikashuke, ikampika huyo mfalme, ikampika huyo mchawi, ikampika huyo mwanadamu atakayelaani watu hawa ambao umewabariki leo. Yesu na akalaaniwe pamoja na uzao wake. Atakaolaani Yakobo naye akalaaniwe Bwana. Hakuna laana itakayempika Yakobo, hakuna uchawi utakaompika Yakobo. Oh Yesu, ninasema ni asante, asante Baba yangu, asante Mungu wetu, asante kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa ushindi. Mbingu zinashangilia, utukufu ni wako Bwana, sifa ni zako Elishadai. Huduma zimefunguliwa, maisha imefunguliwa, kanisa limefunguliwa, baraka zimefunguliwa, injili imefunguliwa. Yesu tunakuinua, mapato yetu yamefunguliwa, nyota zetu zimefunguliwa. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, tunasema asante, asante, asante kwa Bwana. Inua kinywa chako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, unamwambia Bwana asante, mwambie Bwana asante mahali uko. Inueni Bwana watu wa Mungu, mwambie asante, mwambie tu Bwana asante. Mahali umesimama mshukuru Bwana, mahali umesimama muinue Bwana, mahali umesimama mtukuze Bwana, mahali umesimama mfurahie Bwana, mahali umesimama shangilia Bwana, maana yeye alichokitenda kwako hatatenda tena kwa mwingine, alichokitenda juu yako hakitafananisha na kwa mwingine, alichokupa siku ya leo hatapeana tena kwa mtu mwingine, bali amekupa wewe. Mwambie Bwana asante. Inua mikono yako, nyenyekea, nguvu zishuke, nyenyekea Bwana akucheze, nyenyekea Roho aingie, nyenyekea Roho akupe, nyenyekea Roho aingie ndani yako. Roho wa Mungu aingie, Roho mwenye kubariki, Roho mwenye kuinua, Roho mwenye kutenda, Roho mwenye kufungua, Roho mwenye kutengeneza, ametengeneza upya. Nami nasema ni asante, asante Baba yangu uliye mbinguni, nainua jina lako Bwana, nabariki kanisa lako Bwana, nabariki watu wako Baba, walinyenyekea wakakulilia, wakasema kwa uzee wetu tutakuita, kwa uzee wetu tutakutumikia, na uliitika ukiwa mbinguni. Vijana wetu waliomba mahali hapa, vijana wetu walipata mafuta, wakasema mafuta haya yatupe maisha na ndoa, yatupe na kazi tufanye, tujenge kanisa la Mungu. Vijana Baba, naomba neema juu yao, naomba neema juu yao, naomba neema juu yao, juu ya kazi zao, juu ya maisha yao, juu ya nyota zao, juu ya wachumba wao, juu ya kazi zao. Yesu wasingire, chilia hizo baraka, chilia hizo baraka, chilia hizo ndoa, chilia maisha mapya, chilia furaha, chilia furaha, chilia furaha, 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 furaha ya Bwana, furaha ya Bwana iliwaangusha Waamori, iliwaangusha Wafilisti. Furaha ya Bwana iliponya, furaha ya Bwana ilifungua maisha. Furaha, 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 furaha. Asante Bwana, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Juu ya utukufu wako hakuna kama wewe. Na wachengea ukuta wa moto, nachengea familia zao ukuta wa moto, wasunguke na mbawa zako, waendeshe kwa uwezo wako. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa kufunguliwa, popote watakanyakisha miguu yao. Baraka hizi nimewapa Bwana, zikaanze kuzaliwa, zikaanze kuzalishwa.
Anze kuzalishwa katika biashara yao, katika maombi yao, katika huduma yao, katika ndoa zao, katika kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana umetenda. Sione mwingine wa kufananishwa nawe. Wanakuja mbele yako kutoa sadaka. Sadaka hizi nazikabidhi mikononi mwako. Vile kuanzia Novemba walipozungumza, walitoa sadaka Bwana. Hata leo wanakuja na sadaka Bwana. Maandiko yako Zaburi 20 nasema utapokea sadaka zetu na utatujalia kadiri ya maombi yetu Bwana. Kila mmoja wetu kuna kitu ameomba mahali hapa, na ninaomba kupitia kwa huo mkono anaenda kunyosha ndani ya hicho kikapu. Roho Mtakatifu, pokea hiyo sadaka, ukatende vyema kwa mapenzi yako Bwana, ukatuhurumie, ukapatilishe maisha yetu, ukatufanye upya tena katika mwaka huu Bwana. Mwaka huu kaendeshwe na wewe, mwaka huu kawe ni wako Bwana. Maandiko yako Zaburi 133 unasema ni vyema ndugu kukaa pamoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo juu ya ndevu za Haruni, yatiririkayo mpaka upinde wa mavazi yake. Na ukasema huko ndiko ulikoamuru baraka. Umewaunganisha kama Mungu. Walipoomba walikuwa pamoja. Yesu, katika muungano wao wa maombi, ninaomba ya kwamba Baba yangu wasunguke na ua la moto, ukalinde nyota zao, ukalinde maombi yao, ukalinde maombi yao Bwana, maombi yao yakazae baraka. Unapoenda kutenda nami nitakutukuza Bwana. Watoto wetu wanarudi shule siku ya kesho. Wewe ndio mwalimu mzuri. Mwanzoni tulikwambia kwamba utoe maadui kwa masomo na ninajua umetoa. Sasa naomba neema ya kupeleka watoto shuleni ukiwaregesha. Watoto wetu wanakuwa watoto wenye vibali juu ya walimu na wanafunzi. Wanapoingia madarasani wanapendwa na watu wote. Wanakuwa watu wenye kibali vile ulivyopendwa Yesu mwana wa Mungu, vile ulivyokubalika mwana wa Mungu. Watoto wetu wanaenda kukubalika katika masomo. Walimu wanapata upendeleo juu ya watoto wetu, wanakuwa karibu nao na kuwakumbatia na kuwafundisha. Unatuma Roho Mtakatifu anapitia kwa walimu. Yesu, watoto wetu wanapokuwa vichwa wala si mikia, nami siku zote nitakuabudu Bwana. Wazazi watapata school fees Jehova, lakini umesema milango leo imefunguka. Naomba kuanzia siku ya kesho kawalipie shule, kila mmoja akaone tu milango ya kulipa imefunguka. Unapoenda kutenda Baba yangu, nami nitakuabudu. Ninafunika watoto wetu kwa damu yako iliyotiririka msalabani, mafuta ulionipa yakatiririke juu yao. Yesu, milango ya wazazi wao ikafunguliwe, milango ya fedha, milango ya baraka, walio wagonjwa wakapokea uponyaji. Mahali Lona yuko, tunatuma nguvu za uponyaji, tunakomba neema ya kumfungua, neema ya kumponya katika hicho kitanda. Natuma Roho Mtakatifu ndani ya Lona akateketeza madhabahu ya watu wa kwao, watu wote waliokufa kwa mateso katika hiyo nyumba hawatamtazama Lona Bwana. Na achilia wala moto juu ya Lona. Mapepo yanapoamka kuzimu yanakutana na nguvu zako, yanakutana na uwezo wako. Ninatoa kila maumivu, ninatoa kila maroho, ninatoa kila mapepo yanayotoka makaburini, ninafunga damu ya Yesu kamiminike juu yake. Ninapoona ametembea ameingia hekaluni, nitakuabudu Bwana. Mpe nguvu mpya ndani yake, vile ulivyotupa leo, naye mupe Bwana. Tutakaposhiriki pamoja wiki ijayo, tutasema ni asante, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.